وأخرج الخطيب رحمه الله تعالى في شرف أصحاب الحديث بسند صحيح عن أحمد بن سنان القطان أنه قال: ليس في الدنيا مبتدع إلا وهو يبغض أهل الحديث. Haya maneno ebu yaeleweni, mnaosikiliza yaeleweni. Haya ni maneno ya salaf, asema laysa fi dunya mubtadi'un, hakuna mzushi yoyote katika hii dunia yoyote, illa wa huwa yubghidhu ahla alhadith, isipokuwa yuwawachukia watu wa hadith, yani wawachukia ahlu sunna. Fa idha ibtada'a ar-rajulu, akizua mtu yoyote akizua bid'a, nuzia halawatu alhadithi min qalbihi, Allah huiondoa ile halawa, humuondolea ule utamu wa hadithi katika moyo wake. Hana ghera tena, hana ghera kabisa vile itakavyokuwa, hana ghera mpaka na heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wale wanaoandika Mtume so SAW, sijui ni msumeno ama nini na kusudiwa hapo, lakini waandika Mtume so, kisha ukimwambia hii makosa, hayo makruh tu, si makosa. Sasa makruh nini? Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan kullu dhalika kana sayi'uhu 'inda rabbika makruha. Si kila kitu kinachotajwa kuwa ni makruh kuwa itakuwa si haramu. Alafu kwa nini ufanye makruh katika maneno mtume, katika kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alafu huyu utampata khurafi, hujifanya tu ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wampenda kweli, basi simswalie kikamilifu. Wewe huna uchungu, wewe atajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha andika so ama sal'am, sal'um, sijui andika sad lam ain mim, sal'um, mwambia nini ati sallallahu alaihi wasallam. Sasa mpaka ujue wewe. Sasa mwingine atasoma rasulu sal'um na mwingine sad, qala rasulullah sad, kisha uendelea kuendelea maneno mengine. Haya yote ulama ul hadith wameyazungumza na wakayakataza, lakini kwa sababu mtu ashazua bid'a, ule utamu pia hana wa kutukuza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule utamu waondoka katika moyo wake. Lakini wewe muangalie mtu wa sunna na namna anavyoadhimisha sunna. Mtu wa sunna wa kikweli kweli anaposikia tu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa jambo fulani ni sunna, ajaribu na yeye afuate, afanye, atabikishe ile sunna hata kama mara moja. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanye. Hivi ndivyo ilivyo. Ama ikiwa wewe ni mzushi, basi wewe hata ukaambiwa hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ukaambiwa mara ngapi, utabakia kuwa vile vile. Sallallahu alaihi wasallam.